A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mpenzi wa Alamul Huda popote pale ulipo, kutoka studio ni yule yule ndugu yako Ramadhan Kisagase, na kama ambavyo tulikueleza ya kuwa katika studio zetu tutakuwa na mada mbalimbali, tutakuwa na mijadala mbalimbali ambayo itakuwa ikikufikia moja kwa moja kupitia chaneli yetu ya Alamul Huda. Mijadala hiyo itakuwa inakusudia kukuelekeza au kukufunza wewe mwanajamii popote pale ulipo. Na leo hii kwa bahati nzuri kabisa tumekuletea mada ambayo inakwenda kwa jina la ziara za makaburi, ziaratul qubur, kuyatembelea makaburi, kwenda kuyazuru makaburi. Hii ni mada kidogo inaleta mtafaruku katika jamii, na sisi kama Alamul Huda tutakuwa na kazi ya kualika mashehe katika studio zetu. Lengo kuu ni kuweza kuichambua mada hii. Kwa bahati nzuri leo hii tumepata ugeni wa Shekhe Othman Suya, miongoni mwa mashehe wakubwa ambao wanapatikana mjini hapa. Lengo kuu ni kuweza kulichambua kwa undani zaidi swala hili. Naam, Sheikh Suya, salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu tena Shekhe katika studio zetu pendwa kabisa za Alamul Huda.
Ahsantum shekhe, shukuru sana.
Naam Shekhe, kama tulivyojaribu kumweleza mpenzi mtazamaji ya kwamba katika jamii sasa hivi kuna jambo limesambaa, kuna ikhtilafati tofauti tofauti, watu wanashindwa kuelewana juu ya ima, je, ni sahihi kwenda kutembelea makaburi, kwenda kuyazuru makaburi kwa maana ya kusafisha na kuwaombea dua marehemu, au je sio sahihi? Kila mmoja ameshika katika upande wake na amevuta katika upande wake. Labda shekhe, juu kwa ajili ya kuliweka sawa hili, nafikiri tungeanzia hapa. Tunapozungumzia kuzuru makaburi huwa tunakusudia nini kwanza, ili tuutambulishe vizuri mada yetu. Karibu sana shekhe.
Ahsantum. A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathhira. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ahibati wa a'izzai, uhayikum bitahiyati al-islam al-mubarakah, ala wa hiya salamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa chaneli yetu hii pendwa ya Alamul Huda, tunayo furaha kuwakaribisha tena katika chaneli yetu hii, ikiwa leo hii tumeweza kuleta mada mezani hapa inayohusiana na ziara za makaburi, kama alivyozungumza mwendesha ratiba wetu hapa kwamba mada yetu iliyokuwepo usoni mwetu ni mada inayohusiana na swala la kuzuru makaburi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Taban, katika kuielezea mada hii, ndugu mtangazaji, kuna marhala mbili au marhala tatu.
Sawa sawa.
Marhala ya kwanza ambayo tunaizungumzia ni marhala ya pale mtu anapokuwa amefariki. Mtu anapokuwa amefariki, kuna suala zima la tashyi'ul janaza, kumpeleka kwenda kumzika.
Sawa sawa.
Marhala ya pili ni baada ya kwamba ameshazikwa yule mtu. Sasa kuna kitendo kile cha watu, imekuwa ni ada katika jamii, mtu akishakuwa ameshazikwa wanakuwa wana kawaida ya kwenda kutembea katika yale makaburi.
Sawa sawa. Twenda kuyazuru.
Wakifika kule huwa wanasoma wengine ni dua, wengine wanasoma ni Qur'ani.
Sawa sawa.
Kila mmoja anakuwa ana mambo yake ambayo anayafanya katika yale makaburi. Sasa hili swala lipo katika sura mbili. Sura ya kwanza tunaweza tukazungumza ni makaburi ya wale watu ambao biajma'il almuslimin, wale watu wamewafikiana kwamba ni wema, kwa mfano kama mitume au maasumin salawatullahi wasalamuhu alaihim.
Oh, sawa sawa.
Hawa watu ambao ni wema. Hii ni marhala ya kwanza. Je, kuzuru makaburi ya hawa watu wema inasihi au haisihi? Bimaana ya kwamba inajuzu au haijuzu. Sehemu ya pili, la, ni watu wa kawaida ambao ni Waislamu, yani waumini wa Kiislamu. Muumini anapokuwa amefariki, mkaenda mkamzika, je, baadaye inajuzu kutembelea katika kaburi lake kwenda kufanya ziara au haijuzu?
Sawa sawa.
Hii ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu la ni wale munafiqin, almunafiqun. Sawa eh? Sasa hawa munafiki, je, nao kuna juzu kuzuru katika makaburi yao au haijuzu? Taban la ishkal, swala katika jeneza la munafiki haijuzu kama ilivyozungumza katika Qur'ani.
Sasa.
Sasa tunakuja katika marhala ya kutembelea makaburi, na hapa tutakuja tutaiangalia ile aya ambayo Mtume amekatazwa kuswali katika majeneza ya munafiki. Je, ilikuwa inahusiana? Je, kwanza nini maana ya swala katika ile aya? Swala ilikuwa ina maana gani? Na je, ilikuwa kile kitendo kinatawakafu tu pale au la kinaendelea? Umeona? Kwa hiyo hili swala limegawanyika katika hizi nukta tatu ambazo tunatakiwa tuzizungumze. Baada ya hapo nafikiri tutakuja tutaangalia, je, Qur'ani, kama Qur'ani inazungumza vipi katika suala la kuzuru makaburi? Je, sunna riwayat kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi na maasumin zinazungumza vipi katika suala zima la kuzuru makaburi?
Sasa.
Na je, aqwalul ulama, wanawazuoni wanasemaje kuhusiana na swala zima la kuzuru makaburi?
Sasa.
Nafikiri hizi nukta tatu ndizo ambazo ni muhimu, itabidi tuzizungumzie ili tufikie katika natija ya swala letu.
Shukran sana Sheikh kwanza hapo kwa utangulizi mzuri.
Naam.
Labda mimi ninge kidogo kwa niaba ya msikilizaji au niaba ya mtizamaji pia, kwanza niulize swali hapa.
Naam.
Kabla hatujaja ni makaburi yepi ambayo yanajuzu kuyatembelea au hayajuzu? Labda tungeiweka hii definition sahihi tunaposema mtu anakwenda kwa sababu watu wana vitu tofauti wanavyofanya makaburini.
Ahsante. Naam.
Mtu anakwenda kutembelea makaburi, tunaposema ziaratul qubur, tunakuwa tunakusudia nini? Je, ni kwenda mradi kwenda kuliangalia na kutoka, au je ni kwenda na kufanya hivi na hivi na hivi? Kile kitendo ambacho kinabeba jina la kuzuru makaburi, kabla hatujakiangalia uhalali wake na uharamu wake, mtu kitizame hichi kitendo chenyewe.
Naam. Naam. Ahsantum. Ndugu mtangazaji, swala la kuzuru makaburi limegawanyika katika marhala mbili.
Sasa.
Sawa? Na hata tutakapokuja kuangalia riwaya, riwaya zipo katika marhala mbili. Marhala ya kwanza ni mutlaqu ziara, kile kitendo tu cha kwenda wewe kwamba leo mimi natoka, leo unaekania kwamba mimi naekania baba yangu amefariki, Mungu amrehemu, naekania kwenda kutembelea kaburi la baba yangu.
Makaburini. Sasa. Sasa.
Kile kitendo tu cha kwenda kuzuru lile kaburi, isijalishe umesoma dua au hukusoma dua, kitendo tu cha kwenda kutembelea makaburi nacho pia kina taashirati nzuri katika riwaya.
Haukosa. Sasa.
Na ndio maana unaporejea katika riwayat, baadhi ya riwaya zinasema zuru mautakum fa innahum yafrahuna biziyaratikum. Kile kitendo tu cha ziara, angalia hii riwaya kabla haijakuja mbele kuzungumza kitu chochote, la moja kwa moja Al-Maasum anasema fa innahum yafrahuna biziyaratikum, kwamba mnapokwenda kuzuru tu mutlaq ziara, wao wanafurahi.
Wao wanafurahi.
Ni sawasawa leo sisi tukiwa tupo hai, unaondoka unaenda kumsalimia shangazi yako. Shangazi yako anasikia hali gani? Sawa, umempelekea pesa, umempelekea zawadi, umempelekea, yani haujampelekea chochote. Kile kitendo tu cha kwenda kumsalimia ni kitendo ambacho kinamletea nini? Liwaziko la nafsi. Basi vile vile hata nani, marhala ya pili ndio hii kwamba unapoenda sasa kuzuru, kuna kufanyaje? Kuna kumsomea yule marehemu, kuomba dua, kumwombea dua, kusoma Qur'an.
Kuacha chochote.
Hivi navyo pia vina athari yake kwa yule marehemu. Umeona? Bali kuna marhala ya tatu ambayo tutakuja kuiangalia. Kuna ile katika riwaya tunaporejea, nafikiri ni riwaya Amir al-Mu'minin, anasema waliyatlubi rajul hajatahu inda qabri abihi wa ummi. Angalia hiyo.
Sasa.
Yani hii ni marhala ya juu zaidi. Yani ukiachilia mbali kuzuru, ukiachilia mbali istinasi wanaoipata, bali waliyatlubi rajul hajatahu inda qabri abihi wa ummihi.
Aombe haja zake.
Umeona? Mtu kama ana shida anapokuwepo katika kaburi la baba yake ainue mikono kumwomba Mwenyezi Mungu pale. Umeona?
Sasa.
Sasa hii inaonyesha ni sharafu iliyokuja. Taban, kwa sababu hii ni katika masala ya adilla, tutakapokuja kuleta istidlali kufahamisha umma, kufahamisha Waislamu kwamba hili swala la ziyaratul qubur, je, riwayat au Qur'an inalizungumzaje, tutakuja kulizungumzia kwa mapana zaidi. Lakini mwanzo tunapokuja kukiangalia kitendo chenyewe cha kuzuru makaburi, afta ulamaul Islam, Wanawazuoni wote wa Kiislamu na mafukaha wote aftu bijawazi ziyarati alqubur,
Haina mushkila kabisa
wamefutu ni fatwa, si ahlu sunnah wal jamaa, si madhahibu ahli albayt, wote wamefutu kwamba inajuzu kuzuru makaburi, wa khasatun quburu al-anbiyai was-salihin. Ndio zile marhala nilizokuambia kwamba hii tena haswa haswa makaburi ya mitume na makaburi ya watu wema.
kwamba wamejuzisha kutembelea makaburi,
Hilo swala halina ishkali katika Uislamu, lakini naam, na wameruhusu si hivi hivi, kuna riwayat, kuna ayat ambazo wamezitegemea katika hizo.
wameruhusu. Sasa
Lakini sasa kuna firqa ambayo ilizuka hapa katikati, hawa mawahabi hawa.
aha.
Mawahabi hawa ndio walikuja hapa katikati kwa nembo ya Uislamu wakaja kuharamisha. Bali si kwamba waliharamisha kuzuru makaburi, la, si kwamba wanaharamisha tu ile aslu ziara, kwa sababu kuna vitu viwili hapa. Kuna aslu ziara, alafu kuna asafar, shaddu rihla ila ziyarati alqubur, kwamba mtu anasafiri, anaondoka sasa hapa kuenda, kwa mfano labda ni kilomita kama 2 mpaka ufike makaburini, maziarani pale.
Ah.
Sasa hii asili ya safari, hii safari pia wameiharamisha kwamba ni haramu, yani kwamba la mufaqatu ziyara bal shaddu rihla ila ziyarati alqubur aidha haramun indahum. Au mawahabi walivyokuja wakaharamisha, si kwamba waliharamisha tu kwamba ziara ni haramu, bali hata ile safari. Kwa hiyo yani si katika usul, unapokuja kusoma katika usul tuna kitu tunachoita kwamba muqaddimatul wajib wajib, sawa, kwamba ile mukaddima wa kitu ambacho ni wajibu nayo inakuwa ni wajibu.
Wajib. Sasa
Vile vile kitu kikiwa ni mustahab, mukaddima wake nao unakuwa ni nini? Ni mustahab.
mustahab.
Na kitu kikiwa ni haram, mukaddimati zake nazo wakati mwingine zinakuwa ni haram. Yani kitu kinapokuwa haramu wakati mwingine mukaddimati zake nazo zinakuwa nini? Ni haram.
Ni haram.
Na hapo tutakuja hapo utakaporejea katika usul kuna bahthi ya tajarri. Hapa wanawazuoni wameleta ara tofauti tofauti katika bahthi ya nini? Bahthi ya tajarri. Kwa hiyo kwa mlango huu wengine wanazingiza kwamba wanazingiza okay. Tukiachana na hilo ni kwamba wao sasa hadi safari, kwa sababu safari ambayo ni ya maasia, basi wameatabiri kwamba nayo ile safari nayo inakuwa ni nini? Ni maasia. Kwa hiyo hapa katika mada yetu tuna vitu viwili ambavyo ni lazima tuviweke wazi. Tutakapokuja kuhalalisha ziara ikaja ikajulikana kwamba ni mustahabu, hata rihla ya kwenda kuzuru pia nayo inakuwa haina ishkal katika swala hilo.
Naam, shukran sana kwa utangulizi huu mzuri, na nafikiri kwa uchache tu mpaka kufikia hapa ndugu mtazamaji atakuwa amepata mwanga kidogo wa kile ambacho tunataka kukitengeneza.
Naam. Naam.
Nafikiri tuna mengi sana ya kujadili juu ya mada hili kulingana na tumesema hapa mada hii ni mada hasasi sana kwenye huko mtaani, kwenye jamii.
Asante.
Sasa hivi watu wamekuwa wakirumbana juu ya ima kuzuru makaburi au wasiende kuyatembelea, kiasi ambacho mpaka kuna watu wamewaacha baba zao, familia zao ambazo zimekwenda kuzikwa, mtu hana habari nayo tena, si tena wa kwenda kuizika, kwenda kuifagilia makaburi au kwenda kuitembelea tena.
Naam, naam.
Kwa hiyo nafikiri hii ni mada hasasi sana. Kwa minajili hiyo naona kwamba tuipangie iwe ni endelevu, na nafikiri tutakuja kuizungumzia tena kwa maana nyingine hapa, kwa namna zaidi tutakuja kutizama hapa.
Naam, naam. Ahsantum.
Je, ni makaburi yepi ambayo yanafaa kufanyiwa ziara na ni yepi hayafanyiwi, au je ni yote? Je, ni kina nani wanasema ni haramu, ni kina nani wanasema je inafaa, na kwa wanategemea nini?
Naam. Naam.
Anayesema inafaa anategemea nini, na anayesema ni haramu anategemea nini? Nafikiri kwa leo tukomee hapa ili tukiweke kiporo kipindi chetu, tutakuja kuendelea katika muda mwingine.
Ahsantum. Naam.
Na mpenzi mtazamaji, kufikia hapa tunakuwa tumefika tamati ya kipindi chetu. Inshallah kwa wakati mwingine, na kumbuka kwamba mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa vipindi vingine tofauti, na vipindi vitakuwa ni endelevu. Kwa hiyo endelea kusalia nasi. Cha kufanya ni kwamba endelea kusalia katika chaneli yako ya Alamul Huda, yatakujia majibu mengi zaidi juu ya kipindi hiki na vipindi vingine vingi vitakavyokuja. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.